Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Ikiwa ni miezi takribani miwili tangu mwanadada kutoka Bongo Flava, namzungumzia Vanessa Mdee, yani Vee Money, alipoanza kushika ama kutake headlines Bongo, akiripotiwa kuwa kwenye penzi matata na star wa Marekani mwenye asili ya nchini Nigeria, Oluwarotimi Akinosho ambako maarufu kama Rotim. Rotim ni bonge moja la star wa tamthilia za sinema, muziki pamoja na mtindo nchini Marekani. Huyu jamaa mpya wa Vee Money ameshaonekana kwenye sinema kubwa kama Divergent ambayo iliachiwa mwaka 2014 akiwa na mastaa wengine kibao wa Mamtoni. Pia ameuza sura sana kwenye tamthilia kibao kubwa kama Boss of the Power ambayo yupo na mkongwe wa hip hop Marekani, namzungumzia 50 Cent ambao sio bwana. Lakini pia kwa mafanikio alionayo Rotim kwenye sekta ya sanaa yanatosha kabisa kwa Vee Money kutimiza ndoto zake za kimuziki. V amepata mtu ambaye anaweza kukutana naye ama kukutana na wasanii wakubwa duniani na hata mameneja wakubwa, jambo ambalo pia linaweza kumpeleka mbali zaidi mno yeye. Bongo Flava kwa ujumla, kama mastaa wa muziki huu watamtumia V kupata hizo connection na connection, au sio bana? V atapokutana na hao mastaa wakubwa wa kwa mgongo pia wa Rotim, pasina shaka yoyote ni kwamba watamuelewa of course, na hata kama hawatakubali kwa muda huo, basi huenda pia baadaye wakamfikiria, kwa sababu Vee Money amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike ama wanamuziki wa kike Tanzania wanafanya vizuri sana nje ya nchi pia kupitia ngoma zake kwa aina ya uimbaji wake, lakini pia namna ya anavyojiweka imekuwa ni rahisi sana kwa watu wa nje ya Tanzania kumwelewa. V akikutana na kwa mgongo pia wa Rotim inawezekana ikawa rahisi sana. Lakini pia katika kuanza kuonesha mwanga hivi karibuni, pia Rotim alikuwa ndani ya studio zinazotajwa kuwa kubwa duniani kwa sasa na Tyler Perry Studio ambazo zilizopo Atlanta, Georgia nchini Marekani. Ndani ya studio hizo Rotim hakwenda mwenyewe, aliambatana na mpenzi wake Vee Money, jambo ambalo ni zuri zaidi kwa soko la kimuziki wa V na Bongo Flava kwa jumla, kwani ndani ya studio hizo pia anaweza kukutana na watayarishaji au si bana, anazungumzia producers au wachawi wakubwa wa muziki wa filamu wakafanya naye kazi, na najua V anaweza vyote, kuimba pamoja na maana ya muziki pamoja na kuigiza. Na ni juzi kati tu ambavyo Vee Money aliachia bonge moja la ngoma ambalo pia ni remix, ngoma yake ya Never Ever. Ngoma hiyo V alifanya zamani na producer na Real, alifanya poa sana, na kwa kipindi hicho ngoma hiyo amerudia tofauti na kuna tofauti kubwa mno, huku akiwashirikisha wasanii maarufu duniani kama Frederick Gasita wa nchini Gabon, The London Symphony au sio bana, akitokea Uingereza, ambao pia ni washindi wa tuzo ya Grammy kwa miaka isiyopungua 8 kila zinapofanyika. Kitendo cha kufanya ngoma hiyo wakali hao pia ni miongoni mwa fursa ambazo anazipata kupitia Rotim, na anafurahi kuendelea kufanya kazi na watu hao, kwani anapata nafasi ya kutambulika pia zaidi kimataifa, kuzidi kuwashawishi pia hata kama wanaotaka kufanya naye kazi inakuwa ni very simple ama inakuwa ni nzuri kinoma noma, au sio bana? Sasa kwenye hii hapa inakuwa ni kwa mbalimbali kidogo. V amesikika akimsifia sana Rotim, akimtaja kuwa ndiye mwanaume ambaye atamfikisha mbali mno kiasi cha kumuita mume wake hata kabla ya ndoa. Sio jambo la kawaida kwa star kuweza kuingia sasa wa kike kuweza kuonyesha hisia hizi kwa haraka zaidi. V anafurahia maisha yake, wanaoishi na Rotim wanaonekana wenye furaha, kwani kila wanapoonekana kwenye mitandao ya kijamii wao ni vicheko tu, huku wakiwa kwenye pati kubwa kubwa za mastaa nchini Marekani. Maisha yanataka nini sasa? Unataka nini tena kwenye maisha? Jambo hili si tu kwamba linampa furaha Vee Money, lakini pia linaweza likaendelea kuongeza namna ya muziki wa Tanzania. Nazungumzia Bongo Flava, au sio bana?
Kuweza kufungua milango kwa baraka, pia ana baraka kubwa zaidi kwa wasanii wengine ambao wako karibu na Vanessa Mdee. V kwa sasa ameanza kushika vichwa vya habari na take headlines, au sio bana, za burudani nchini Marekani kutokana na penzi lake hilo na Rotimi kuonekana limepamba moto kiasi cha kuwatawala mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa na kwa kasi dunia nzima. Of course, kama utakuwa umeshuhudia ile, pia imekuwa ni moja kati ya mahusiano ambayo Vanessa amekuwa akiyaposti sana, tofauti na alivyokuwa na Juma almaarufu kama Jux, ambaye pia waliishi kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi, lakini baada ya hapo waka break up, na baada ya hapo pia akaingia kwenye mahusiano na Mwamba Rotimi ambaye ni mwigizaji, mwanamuziki, lakini pia akiwa amefanya kwenye filamu kibao kama nilivyokuambia. Na baada ya hapo pia ni kwamba tayari milango imeanza kuwa mepesi kwa Vanessa Mdee kukutana na the worldwide stars, celebrities wa dunia na issue nyingine kama hizo kupitia Rotimi, kwa sababu tayari ameishi Marekani. Of course ana uraia wa Nigeria, though ni tayari ameishi Marekani kwa muda mrefu, amefanya kazi na kina 50 Cent. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni platform nzuri kwa Vanessa Mdee kuweza kufikisha muziki kutoka Tanzania, Bongo Flava, yani muziki wa Kitanzania to the worldwide. Hii ni baraka pia kwa Watanzania, niseme mahusiano yenye faida, ndivyo wanavyosemaga, relation with future. Baadhi ya wanawake pia sasa hivi anakuambia mahusiano yetu yawe ya aina gani, yenye future au ya muda mfupi, na baada ya hapo tuone inakuwaje. Sasa Vanessa kwake imekuwa tofauti sana, na inawezekana pia akajiongeza ama akijiongeza, inawezekana ikaleta ladha zaidi kwenye mziki wake, lakini pia ikamtengenezea platform nzuri sana kwenye ramani ya dunia, hasa kwa baadhi pia ya wasanii wakubwa duniani. Kama ndio hivyo, attachment imeanza kuwa nzuri baada ya kuingia kwenye studio moja kubwa sana, pia akiwa na Mwamba Rotimi ambaye pia inawezekana ikamuunganisha Vanessa Mdee na watu hawa, alafu ikawa mashup nzuri sana, tukaanza kushuhudia madude kutokea Marekani yakiwa yamekuwa produced na maproducer kutokea nje, lakini pia featuring kibao, nazungumzia zile collabo na vitu vingine kama hivyo. Vee Money na Mdee Music pia ikaanza kuwa platform kubwa sana Tanzania na all over the world na issue nyingine kama hizo. Mimi naitwa Kevin Novat, cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la Kevin Novat. Then baada ya hapo pia unaweza ukaacha yale maoni binafsi, kama kuna kitu ambacho unataka kushare na mimi mwenyewe, unaweza ukatumia mitandao hiyo hapo, alafu ikawa sawa zaidi. Lakini kama unataka kuacha comment, uache comment kwenye story hii hapa kwenye comment ya session ya comment hapo chini, hapo baada ya hapo nitapita nayo kama ambavyo utakuwa umeweza kuyaacha kwa usahihi na uhakika wa hali ya juu. Lakini kubwa zaidi, hakikisha pia una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako, utakuwa bomba moja la mtu pia ambao unaendelea kupokea hizi informations kibao za kiburudani. Na hii ndo Entertainment Headquarters kupitia Public Media, na hii ni public announcement. Nikwambie time nyingine tena tu link pamoja kuweza kupeana taarifa hizi, kwa sababu zipo nyingi kibao kweli kweli ambazo zimetekea na vitu vingine kama hivyo. Headlines za Bongo Tanzania.